Habari za wakati huu na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2024. Jina langu ni Moses Mohamed na kama ilivyo ada kila Ijumaa katika Mshike Mshike Viwanjani, kwanza kabisa huwa tuna saa nzima kwa ajili yako. Pili, huwa siwi peke yangu hapa studioni, ninakuwa na wachambuzi na hii leo niko nao Salama Ngale. Wewe huyo Cutie.
Mimi huyo. Asante.
Mashallah.
Alhamdulillah.
Hongera.
Asante.
Uko na Leonard eh?
Ndio.
Hajavaa suti leo.
Leo sijavaa.
Mtaki kufanana fanana sana.
Kijana kwa sababu wanapaniaga sana.
Leonard Musukula, mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda vizuri.
Karibuni sana. Unajua ni tarehe 31, tarehe za nani hizi?
Za kudai za kutafuta.
Tukukaribishe sana katika saa nzima ya Mshike Mshike Viwanjani hii leo, lakini pia nikupongeze wewe ambaye umeendelea kufuatilia Mshike Mshike Viwanjani kupitia kiganjani mwako Azam TV Max App. Popote ulipo inaendelea kukupa taarifa na burudani kede kede. Miongoni mwa watu ambao wanatumia sana Azam TV Max App ni rafiki yangu dereva wa malori ya mikoani. Anasafirishaga bidhaa kwenda mikoani.
Okay.
Anatoka kule kule kusini unakotoka wewe.
Tunampongeza.
Anaitwa Azizi Lutumo.
Tunampongeza.
Nampongeza eh? Safi sana. Na wewe Leonard, ukitoka hapa unatumia gari?
Hiyo Azam TV Max? Mapema natumiaga.
Tuanze na fainali ya kombe la shirikisho la CRDB inayotarajiwa kupigwa Jumapili hii kule visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga, mabingwa watetezi hawa, umesema umesafiri na kikosi kamili kwenda visiwani Zanzibar kufuata fainali ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club inayotarajiwa kupigwa Jumapili hii kwenye dimba la New Amaan Complex, huku mchezaji pekee ambaye anatarajiwa kukosekana kwenye kikosi cha Yanga akiwa ni Augustine Okrah. Afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe huyu hapa na maelezo zaidi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumefika salama Zanzibar. Zanzibar wanasema ni tulivu, Zanzibar ni nzuri, na nitumie fursa hii kuwapa asante mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waliojitokeza pale bandarini kuja kuipokea timu yao. Nafahamu walikuwa na hamu ya kukutana na wachezaji wao, lakini kutokana na changamoto ya muda timu ikatakiwa iwahi mapema kambini. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mapokezi yenu makubwa mlionyesha pale bandarini, na tunawakaribisha sana New Amaan Complex siku ya Jumapili kwa ajili ya kuangalia mchezo wa fainali ya kombe la CRDB kati yetu Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Hali ya kikosi chetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia iko vizuri kabisa. Kwanza tumesafiri tukiwa na wachezaji kwa asilimia 99 wote wako hapa Zanzibar. Mchezaji ambaye tumemwacha Dar es Salaam ni Augustine Okrah ambaye ana changamoto kidogo ya majeruhi, lakini wengine wote wako hapa Zanzibar. Na hii inatupa furaha sisi viongozi, wanachama na mashabiki wa Young Africans kwa sababu last season wakati tunacheza fainali ya kombe hili la shirikisho, kabla halijaanza kuitwa kombe la CRDB, tulicheza na Azam Football Club kule kule Tanga. Na mchezo ule kama unakumbuka tulikwenda tukiwa na mapungufu baadhi kwenye kikosi chetu kwa sababu wachezaji baadhi walikuwa majeruhi, wachezaji baadhi walikuwa wameitwa kwenye timu za taifa. Nakumbuka top scorer wetu Fiston Kalala Mayele hakuwepo kwenye ule mchezo, na sababu ilikuwa ni kuitwa kwenye timu ya taifa. Lakini safari hii ukiangalia pia timu ya taifa zimeitwa, Diarra ameitwa Mali, Azizi Burkina Faso na Watanzania wengine wameitwa pia kwenye timu zao. Kwa hiyo kumekuwa na mawasiliano mazuri kati ya FA ya Tanzania, mawasiliano mazuri FA za timu ambazo wachezaji wetu wameitwa mataifa hayo, na wameturuhusu kabisa tumalize mchezo wa fainali wa tarehe 2 na wachezaji baadhi wataondoka usiku huo huo kutoka hapa Zanzibar kuelekea kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kutoka Kigogo kwa binti Kayenga hapa hapa Dar es Salaam, wenyewe wametuma salamu kwenda kwa Azam Football Club wakionyesha dhamira ya kulipa kisasi na kuhakikisha wanatetea ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB kwa mara ya tatu mtawalia. Mashabiki hao wamejivunia pia safu nzuri ya uongozi ndani ya klabu ya Yanga chini ya Rais Hersi Said pamoja na kikosi kipana kilichosheheni wachezaji nyota.
Yanga ni timu kongwe, Yanga ni timu yenye watu makini. Tukianza na Engineer Hersi na benchi la ufundi, ukienda kwa wachezaji mmoja mmoja, ukienda as a team tuko vizuri. Kwa hiyo Azamu kipigo kiko pale pale. Yaani ametutia hasira. Hii ni fainali zaidi ya fainali. Tunalipa kisasi afu tunachukua kombe. Lengo ni kwamba tuchukue vikombe vyote viwili. Hii cha ligi kuu tayari tunacho. Na hiki cha CRDB pia tunachukua sisi. Na tukichukua hiki kinakuwa mara tatu mfululizo.
Safari hii Azam kwa sababu alitutia aibu na yule bwana mdogo, swala la kutuomba radhi eti katugonga goli ile moja siku ile afu anatuomba radhi. Sasa safari hii tuna shughuli na yeye kwa sababu nataka tuhakikishe yale mambo yasijirudie tena. Ile ni dharau kutuomba samani, anaona kama sisi tumeadhirika. Kwa hiyo tuna hasira naye. Alafu pili, tunataka vile vikombe vyote viwili vije pale Jangwani, kwa sababu tunataka safari TFF wakachonge vikombe vyote. Tumeshavichukua da Young African, kwa hiyo wao wapata hasara kwenda kutengeneza vikombe vyote viwili.
Ni fainali ambayo sisi tunakwenda kujichukulia tu lile kombe, kwa sababu kutokana na kikosi tulichonacho, wachezaji mmoja mmoja wanaweza kuamua matokeo kwa muda wowote. Kama watakikosa kipindi cha kwanza, watabadilisha matokeo kipindi cha pili. Tuna imani kubwa sana na kikosi chetu, kwa sababu walitufunga 2-1 na Faisal akiwa anahusika katika ushindi huo. Lakini kwa fainali ya Zanzibar, na imani kabisa kombe lile livishwe koti, tulichukue mapema kweupe, wala tuna shaka na hilo kombe la Zanzibar.
Na mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Morogoro wametamba kuipa kichapo timu ya Azam Football Club katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank kutokana na ubora wa kikosi walichonacho.
Jumapili sisi kama Yanga, shabiki wa Yanga tumejipanga vizuri na tuna imani na kocha wetu, maana Gamondi kwenye mifumo yake ukiingia lazima ufe. Azam walitupiga tukiwa na stress za Mamelodi, lakini tunahakikishia ushindi wa kwetu, maana kikombe tupo CRDB wametoka kukitambulisha jana, kinafanana na klabu bingwa. Kwa hiyo tuna imani moja kwa moja tunaenda kuongeza kwenye kabati. Ushindi wa Yanga ni lazima, hatoki mtu. Tukutane Jumapili.
Sisi tumejiandaa vizuri kama wananchi na tuna jambo letu sababu tunajua tumekutana nao hao jamaa mara ya mwisho wametufunga. Kwa hiyo hii inakuwa kama kisasi ndugu yangu. Do or die. Hatuhitaji sisi, kila kombe tunataka. Tushaona saa hizi kumbe tukiwaachia vikombe hivi wanatamba mara huku mara huku. Kwa sasa tunachukua kila kikombe na tumejiandaa vizuri na mpaka saa hizi hakuna majeruhi, hakuna kitu chochote kinachotuzuia. Sisi ni kipigo tu. Azizi kama kawaida.
Tumepania kwa sababu tumechukua kombe, tumechukua kiatu. Kule nako pia tutachukua kombe, pia nako tutachukua na mchezaji bora.
Huo ulikuwa ni upande wa wanafainali ya CRDB Federation Cup Young Africans. Hivi sasa hebu tugeukie kule upande wa Chamazi ambako kuelekea katika mchezo huo, ofisa habari wa Azam Football Club Hashim Ibwe amesema mchezo huo utakuwa wa kuonesha ubabe kutokana na matukio mbalimbali yaliyojitokeza kwenye NBC Premier League msimu huu.
Kikubwa ni kwamba tumekuja kwa ajili ya fainali ambayo inahusisha timu mbili ambazo zimemaliza nafasi mbili za juu kwenye msimamo, timu mbili ambazo wachezaji wake walikuwa na mchuano mkali sana kwenye mbio za ufungaji bora wa kiatu, timu mbili ambazo kwenye mara mbili ambazo zimekutana kwenye michezo ile ya ligi kuu, kila mmoja ameshinda mara moja. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao tunakwenda nao ukiwa ni mchezo wa fainali mara mbili, fainali ya FA lakini fainali ya kuamua nani baina ya timu zetu mbili ni mwamba. Kwa hiyo sisi as a team Azam Football Club tumewasili hapa Unguja, tuko salama, hatuna tatizo lolote. Tumekuja na kikosi chetu cha kwanza na cha pili kikiwa kina utimamu wa hali ya juu, lakini pia tumewabeba wachezaji wetu wengine ambao hawajaonekana kwenye kikosi kwa muda mrefu kwa sababu ya majeraha ya hapa na pale. Yote ni kuwakumbusha hawa ambao wako uwanjani kwamba wanajeshi hawa ambao wanawaona na magongo yao au pamoja na maumivu ambayo wako nayo ni wale ambao waliumia wakiitetea bendera ya Azam Football Club mpaka kwenye hatua hii ambayo tumefika ya fainali. Iwape motisha, iwape morali, iwape hasira ya kupambana mbele ya wenzao, lakini iwakumbushe pia kwamba injury kwenye football ni wakati wowote, na hata wao wangekuwa wako sawa sawa, maana yake wangekuwa wanaibeba bendera ya timu kwa namna hiyo. Lakini ukiwatoa hao wote, hakuna ambaye ana tatizo lingine lolote, na baadhi ya sajili zetu mpya akiwemo Blanco tuko nao hapa visiwani Unguja kwa ajili ya kupeana hamasa na kuangalia namna ambavyo fainali hii itakwenda.
Nao kwa upande wa mashabiki wa Azam Football Club kutoka Buguruni Malapa jijini Dar es Salaam, wenyewe wanaamini timu yao itaifunga Young Sports Club na kutoa kombe la shirikisho la CRDB katika mchezo wa fainali utakaopigwa katika dimba la New Amaan Complex Jumapili kuanzia majira ya saa 2:15 za usiku. Mwenzetu Omar Suleiman amezungumza na mashabiki hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Washiriki wawili wa michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika kupitia ligi kuu ya NBC, Azam Football Club sambamba na Young Africans watakuwa dimbani tarehe 2 kumenyana katika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank. Tumezungumza na mashabiki lialia wa klabu ya Azam FC wakitema cheche wakiamini ya kwamba Azam FC inakwenda kufanya vizuri katika fainali hizo.
Nasema tuko vizuri sana. Sisi kama Azam tunaambia Yanga waje, tunawaambia Yanga waje na wataona, tutafurahi, mwaka ni wetu. Sisi kama Azam aise, tumejipanga wanachama, viongozi, kila pande tuko vizuri.
Nasema Yanga ataumia tu kivyovyote. Yaani sisi tumejipanga kuwateketeza Yanga. Yanga hatuambii kitu. Hatuwezi, ana madivisheni kama tuliokuwa nao sisi wala nini. Sisi tuna wachezaji wakubwa. Mchezaji wangu wa kwanza Kipre Junior, yaani huyo namwamini atawateketeza Yanga.
Tarehe 2 si ni ushindi tu na kuleta ubingwa, na tukileta ubingwa utafika mpaka hapa, nadhani wewe utakuja. Hakuna kinachotuzuia, tuna timu bora, bidhaa bora. Yaani sisi Azam kama Azam tumeshika nafasi ya pili na ubingwa tunauchukua wa FA.
Azam ndio mwenyewe hapa, atakaa na Fei Toto. Huyo Fei Toto ni mtoto ambaye yani hasikii la mtu, hasikii lolote, hasikii chochote. Yanga lazima watakufa siku ya tarehe 2, watakufa sio chini ya mabao 3.
Sina wasiwasi na timu yangu Azam FC. Sina wasiwasi na kocha Dabo. Sina wasiwasi na wachezaji Azam FC wote kwa ujumla. Wako vizuri, wako tayari kwa fainali kuelekea Jumapili. Tunasema tunaenda kuchukua ndoo. Hatukubali Yanga hawezi kuchukua makombe yote mawili hapa Tanzania. Tunaenda kumpokonya lile ndoo tulokuwa nalo sisi Azam, ndio kombe ambalo tunalitegemea. Yanga atarajie kipigo siku ya Jumapili. Njia zao unazijua, wanapita wapi, wanaingia wapi, wanatokea wapi. Bahati nzuri tushai kuwafunga 2-1 pale. Fei Toto amemaliza. Safari hii tunaenda kuwagaragaza.
Bila shaka umeweza kusikia cheche hizo na tambo za mashabiki wa Azam FC wakitamba kweli kweli kuelekea mchezo huo ambao utakuwa mubashara kupitia Azam TV utakaopigwa katika dimba la Amaan Zanzibar. Azam FC wakikabiliana na Young Africans katika mchezo wa fainali za kombe la shirikisho la CRDB Bank. Kutokea hapa Buguruni Malapa, mimi Omari Suleiman wa Azam Sports.
Taarifa hiyo ya Omar Suleiman moja kwa moja tupeleka kwa wachambuzi, tukianzia kule ambako tulianzia mwanzoni kabisa kwenye kumhoji Ali Kamwe, ofisa habari wa Yanga. Nianze na wewe Leonard Muskula. Matokeo ya NBC Premier League. Mchezo wa kwanza Yanga anapata ushindi wa mabao 3-2. Mchezo wa pili Azam Football Club wanalipa kisasi kwa kuwafunga Yanga mabao 2-1. Hii inatupa taswira ya aina gani kuelekea katika mchezo ambao hatuhitaji alama, tunahitaji mabao zaidi na kuzuia zaidi ili upate ushindi, utwae ubingwa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB.
Kwenye mchezo wa fainali kucheza mpira kwa miguu ni jambo moja, ila kucheza mpira kwa moyo ni jambo jingine. Katika hatua kama hii, anasema Xabi Alonso, kocha wa Bayer Leverkusen, anasema namna ya kuiapproach mechi ya fainali inakupasa tu sio kwenda na mbinu ama na mambo ya kiufundi, ila utayari na utashi wa wachezaji wako kiwanjani watakuwa na asilimia kiasi gani, kujitoa kwa dhati, kukimbia zaidi kiwanjani ni mambo ambayo yanaweza kukufanya kocha ukawa katika nyakati nzuri zaidi, kwa sababu ni mechi ambayo sio mara zote unaweza kuona mambo yanaweza kuwa sawa muda wote kiwanjani, lakini je, nyota wako umewaandaaje? Au wao wenyewe pia wamejiandaaje? Sio tu maandalizi ya kitimu, lakini pia ni maandalizi ya mchezaji mmoja mmoja. Yaani chukulia mfano ni mchezaji wangapi ambao wanasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, wanawaza nini kichwani mwao kwenye mechi? Wanataka kufanya nini wakiwa na jezi ya Yanga? Kwa hiyo ni mambo ambayo Na jezi ya Azam pia.
Na jezi ya Azam pia. Usije ukaisahau.
Yes, Kwa hivyo ni mambo ambayo ukiyatathmini ni mechi ambayo inachukua pressure kubwa sana ndani na nje ya uwanja. Ukiangalia katika michezo miwili ambayo wacheza katika ligi ya NBC, mchezo wa kwanza walikuwa kwanza kupata bao Yanga.
Aziz Ki akapiga hat-trick. Mchezo wa pili walikuwa pia wa kwanza kupata bao Yanga kupitia Clement Mzize. Azam wakafanya comeback. Kwa hivyo katika hii michezo miwili Yanga ndio ameonekana kuwa wa kwanza kuingia mchezoni na kisha Azam FC kurejea kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Lakini kwa mara nyingine unaweza kusema ni kwamba Azam FC wanaingia kwenye uwanja wa vita mara nne dhidi ya Yanga katika msimu huu. Utakumbuka kwenye uwanja wa kwanza ulikuwa pale Mkwakwani Tanga ambako Yanga walipata ushindi bao 1-0 likifungwa na Stephane Aziz Ki
Katika ngao ya jamii.
katika ngao ya jamii ambao ndio walifungua msimu huu sasa katika hatua ile ya nusu finali.
Naam.
Kwa Stephane Aziz Ki tayari kashafunga Azam FC mabao 4 katika msimu huu. Kwa hivyo hii ni vita nyingine ambayo inawezekana ikawa ni vita tofauti kabisa kati ya zile ambazo tumeweza kuzishuhudia. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwalimu anaamini amejiandaa vizuri na kila mwalimu anaamini ana nyota ambao wanaweza kumpa matunda makubwa kwa kiwanjani.
Salama.
Abe.
Kila mwalimu anaamini kwamba ana nyota ambao wanaweza wakampa matokeo mazuri. Huo ni upande wa kwanza, lakini upande wa pili Leonard alituambia kuhusiana na nukuu kutoka kwa kocha wa Bayer 04 Leverkusen Xabi Alonso aliyesema kwamba ni zaidi ya mbinu za kiufundi za walimu na technical bench kwa ujumla wake, lakini pia inahitajia utayari wa mchezaji kwenda zaidi ya kile ambacho pengine ni wajibu wake kukifanya. Salama, katika haya maeneo mawili, unafikiri mchezo huu ni wachezaji wa aina gani ambao tunatarajia wanaweza wakawa wakang'aa zaidi, wanaweza wakaamua matokeo ya mchezo huu?
Kwa pande zote mbili ni wachezaji wengi. Kwa mfano kwa upande wa Yanga, Stephane Aziz, na sababu iko wazi. Ligi inamalizika, yeye ndio mfungaji wa magoli 21.
Ndio.
Maana kwa maana ya top scorer wa timu ya Yanga, lakini pia top scorer wa ligi kuu.
Alafu mpe tu cheo chake, yani usitajie tu idadi ya mabao, tuambie kwamba ligi imemalizika na yeye ndiye kinara wa mabao.
Okay, sawa. Mfungaji bora Stephane Ki Aziz wa klabu ya Yanga ndiye ambaye wa kwanza kumtazama kwa upande wa kikosi cha Yanga.
Ewa, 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 ewa.
Wakati huo Azam FC watakapokuwa wanapanga mpango kazi wao kiufundi, nani wa kumzuia, nini cha kufanya, mtu wa kwanza ambaye atakuwa anamwangalia ni Stephane Ki Aziz. Kwanza asiguse mpira mingi, wasifanye makosa mengi ambayo atazalisha free kick ambazo Aziz Ki atakwenda kupiga, lakini pia wasivutike kirahisi na wachezaji ambao wako katika eneo la mbele ili kumpa nafasi Aziz Ki kupita. Kwa Aziz Ki unaweza kumzungumzia katika maeneo yote, lakini hoja ya msingi ni kwamba yeye ndiye ambaye amefunga magoli mengi kwa mechi zilizopita, amini kwenye ligi kuu. Lakini kurudi kwa Azam FC, Faisal Salum Abdallah na yeye pia, sababu najieleza, ndio top scorer wa Azam FC msimu huu, magoli 19 amefunga, performance bora sana kwenye career yake, inawezekana akawa inasimama kwa mtazamo huo.
Naam. Ewa.
Lakini moja kitu ambacho ni cha kuogopesha zaidi kwa upande wa Azam FC ni kwa sababu aina ya mtindo ambao anautumia Azam kwenye kushambulia pasi na kuwa na mshambuliaji wa mwisho ambaye anasimama kwenye box. Azam FC unatumia viungo washambuliaji na sio mshambuliaji wa mwisho ambaye labda anasema huyu ndo namba 9 wetu. Maana yake Azam FC kuna muda anasimama Kipre anatoka, kuna muda anasimama Sopo anatoka, kuna muda anasimama Lianga anatoka, kuna muda Fei anaingia, kuna muda Jibril Sillah anaingia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya silaha ambayo Azam wako nayo pia kuelekea kwenye huo mchezo, kwamba mchezaji upe ambao atakuwa anamlinda zaidi ukimuondoa Faisal Salum ambaye atakuwa na uhatari zaidi. Siku za hivi karibuni, baada ya kuumia wale washambuliaji na Dube kuondoka, alikuwa anaonekana zaidi Kipre Junior. Lakini hapo hapo kwa nyongeza mpaka ligi inakwenda hivi ukingoni, Jibril Sillah amejitanabaisha kuwa ni miongoni mwa viungo washambuliaji wazuri sana wa kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo
Alafu kwenye nani pale unapomtaja Kipre Junior usisahau naye kumpa sifa yake.
top assist.
Ndio.
Haya, sawa. Kwa ujumla wake naweza kusema viungo washambuliaji wa Azam FC, kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Ki Aziz, hapo hapo pia kwa mfano Clement Mzize, amini mchezaji mwingine kwa upande wa Yanga.
Yani
Kwa nini Mzize? Mzize ana magoli 5 kwenye haya mashindano. Na pasi na shaka atakuwa anakitafuta kiatu kwenye wakati huo kwa Azam FC Abdul Hamis Sopu ana magoli 4.
Cha ufungaji bora katika mashindano haya. Sopu
Kwa kama kesho amini kesho kutwa anaweza kuongeza goli yatakuwa 5, picha itakuwa ni nyingine hiyo pia.
kufunga. Yani kama mfano sisi wote tutakuwa matano, inaweza kuwa matano afu na ziada.
Zaidi. Kwa hiyo hiyo ni vita nyingine, lakini kwa Mzize ni mmoja mchezaji ambaye unasema wa kumtazama kwa sababu msimu huu kwenye ligi kuu pia ametumika kama sehemu ya silaha ya siri kwa mwalimu Gamondi kushinda kwenye baadhi ya mechi ikiwemo mchezo wa dabi ya Kariakoo.
Leonard,
Yes.
moja kati ya mashabiki kutoka eneo la Kigogo alisema hivi, Yule mtoto yani ametufunga akafikiri kwamba sisi yani ametusikitisha sana. Sasa sisi tunataka tumuoneshe. Muda mfupi uliopita kuna picha tulikuwa tunaionyesha hapo ambayo yule bwana alikuwa akirejea Faisal Salum alipofunga bao la ushindi kwa Azam Football Club katika mchezo wa marudiano, mchezo wa mkondo wa pili katika NBC Premier League, kisha akaomba radhi. Unamwona Faisal Salum akiwaomba radhi mashabiki wote wa Yanga kwamba jamani, nimewafunga lakini naomba radhi. Unafikiri hii inaweza kuwa chachu kiasi gani katika mchezo huu? Ni kweli kwamba wachezaji wa Yanga wanaweza waka pengine ama kocha pengine akatazama hii kama kesi tofauti ya kukabiliana nayo ili Faisal asiendelee kuwafunga, alafu kule kuomba kwake msamaha kukawa kunaendelea kutazamwa kama dhihaka kwa namna moja ama nyingine na baadhi ya mashabiki. Lakini upande wa pili tunaona mechi ambayo ina magoli ya mapema, kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo huwa zina mechi kama hizi, makocha wakati mwingine huwa wanakuja na approach kwamba tuiamueni hii mechi katika dakika 10 ama 15 za mwanzo tu. Tunahakikisha kwamba tunapata kama goli moja ama magoli ndani ya dakika chache za mwanzo. Baada ya hapo tunaamua tu kwamba sasa tutaucheza tu mpira kwa kuzuia tusifungwe. La kwanza, Faisal Salum Feitoto, yawezekana ikawa ni sababu ya kumtazama zaidi mbali ya kile alichotuambia Salama kutokana na ubora wake. Pili, tunaiona mechi ambayo ina mabao ya mapema sana.
Nitaanza kwa kujibu swali la pili, afu kisha nitajibu swali la kwanza. Kucheza mpira ni rahisi, ila kucheza mpira rahisi ni jambo gumu zaidi. Umeelewa? Sasa makocha wa mpira wa miguu kwenye hatua kama hizi za fainali, kama ni kocha unashindwa kuugawa mchezo wa fainali kwa vipindi, ni ngumu sana kufanikiwa. Sababu mpira wa miguu hakujawahi kuwa na mdundo mmoja kiwanjani. Ni lazima ujue kucheza kwa vipindi. Kuna muda utaanza na mechi kwa high tempo zaidi, pia kuna muda utahitaji kuwa calm ili kuweza kumeza mashambulizi ya mpinzani na kwenda kumshambulia kwa kushtukiza. Lakini wanasema ni afya njema zaidi kwenye robo saa ya kwanza uweze kupata bao. Unapopata bao la kwanza katika nyakati kama ya fainali, ina maana unaenda kuvuruga zile mbinu za timu pinzani na kutengeneza pressure kubwa na kuondolea utulivu kwenye mindset zao.
Mpinzani, utulivu.
So unapopata bao la mapema inakujengea pia na wewe ni confidence ya kujaribu kulinda bao moja na kisha ama kuongeza. Sasa kwenye mechi kama hii ya fainali inategemeana na makocha unaenda kuiandaa vipi timu yako. Na hapa pia nipende kuchukua nafasi pia kumnukuu pia Jose Mourinho. Anasema moja kati ya silaha kubwa zaidi kwenye fainali ni kuhakikisha kwamba unajilinda vizuri. Kwa hivyo kwenye eneo hilo sidhani kama kutakuwa na mabao mengi kwenye mechi ya fainali. Nafikiri bao moja au mawili kwa moja hapo. Nikirudi kwa upande wa Faisal Salum Toto sasa nikimalizia hapo. Sio kila mchezaji unaweza kumfanyia marking ukafanikiwa na kuweza kumzuia asifunge. Inawezekana kwamba Faisal Salum anaweza kawa ndo mtego mkubwa kwa upande wa Yanga. Kama ukifanyia marking Faisal, inaweza ikawa ni room kubwa kwa Gibril Sillah na kina Kipre Junior kuandika mabao kwa upande wa Azam FC.
Maana ni kwamba pia ni kama alipokuwa anasema Salama Ngale, wakati mwingine wanacheza na zile false nine, mara nyingi, mara anaingia Jibril Sillah, mara anaingia Faisal, mara anaingia Lianga na wengineo.
Yeah, ndio. Ndio.
Salama, sekunde 5 unaambia hivi: kurejea nyumbani kwa Faisal Salum Feitoto, kurejea nyumbani kwa Baka, kurejea nyumbani kwa Mudathir Yahya na mashabiki kupelekewa mchezo huu Zanzibar, unaleta chachu kiasi gani Wazanzibari kutaka kuonesha wachezaji wenye asili ya kutoka Zanzibar kutaka kuonesha viwango pengine kwa mashabiki ambao kutoka maeneo waliokulia na Wazanzibari kwa namna ambavyo wamepokea kwa furaha na shangwe kubwa mchezo huu kupelekwa pale New Amaan Complex Stadium, ili lina mchango kiasi gani katika kuifanya burudani kuwa kubwa zaidi?
Okay. Anza kunihesabia sekunde zangu. Kwanza kabisa unalipongeza shirikisho kwa kuamua fainali kuchezwa kule, lakini pili, Fei ameshalipa deni ambalo Wazanzibar walimpa, Baka ameshalipa, Mudathiri pia ameshalipa.
La kwanza. Sekunde ya pili, sekunde ya tatu, sekunde ya nne, kuwapa watu burudani.
Kinachofuata ni kuwapa watu burudani.
Kinachofuata Jumapili ni kuwapa watu burudani, maneno yake Salama Ngale. Tunakwenda katika mapumziko, mshike mshike viwanjani bado upo kwa ajili yako. Jina langu ni Moses Mohamed, tafadhali usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Bado tunaendelea kuiangazia fainali ya kombe la shirikisho la CRDB inayotarajiwa kupigwa Jumapili wiki hii kule visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex. Mtangazaji machachari wa soka hapa nchini Baraka Adson Mpenja, mwamba wa Umalila, fahari ya wapi? Itete.
Ndiye atakayesherehesha matangazo ya Jumapili ya fainali ya kombe la shirikisho la CRDB kati ya matajiri wa Chamazi Azam Football Club dhidi ya wananchi Young Africans. Mwenzetu Gift Macha amefanya naye mahojiano maalum na kutumia taarifa ifuatayo.
Naam, tupo visiwani Zanzibar na tukio kubwa ni fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Bank ambayo itakwenda kuchezwa siku ya Jumapili Juni 2 kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Azam FC dhidi ya wananchi Yanga. Hiyo ni burudani ya soka ambayo itakuwepo hapa Zanzibar, lakini na kuonyeshwa mbashara na Azam Sports 1 HD. Mimi ni Gift Alex Macha, nipo Zanzibar na nitakuwepo kwenye touchline kuzungumza na wahusika wote ambao watapaswa kusema ama kuzungumza chochote siku hiyo. Lakini mimi leo sio habari kubwa, story kubwa nataka nikuibie siri ya yule ambaye atakwenda kutoa simulizi ya matangazo ya soka kwa siku hiyo kwa dakika zote 90, ama kama tutakwenda 120 atakwenda kuzisimulia pia, lakini kama tutakwenda kwenye mikwaju ya penalty ndio mtu ambaye atakwenda kusimulia, lakini ndio ambaye atasherehesha shughuli nzima ya utoaji wa kombe pale ambapo mshindi atakwenda kupewa kombe, lakini yule ambaye atapoteza mchezo atapata medali. Hivyo nimesogea kidogo eneo ambalo yeye amefikia hapa visiwani Zanzibar ili niweze kuzungumza naye, lakini huyu si mwingine ni fahari ya Itete, mwamba wa Umalila, sauti ya radi, Baraka Adson Mpenja. Mambo vipi kaka?
Hiyo sio salamu ya Zanzibar, Sheikh. Hebu wa alaikum salam maalimu.
Asalamu alaykum. Bwana Zanzibar vipi?
Zanzibar ni njema, mambo ni mazuri sana. Tumefika timu nzima ya Azam TV. Of course hali ya hewa ni nzuri sana kwa kipindi hiki. Nadhani kila kitu kiko tayari, tunasubiri tu Jumapili ya Juni 2 tuweze kushuhudia fainali nzuri sana ya kombe ya shirikisho la CRDB.
Unakwenda kutegemea kitu gani cha tofauti kwenye fainali ya mwaka huu?
Mwaka huu natazama katika jicho lingine, inaweza kuwa ni miongoni mwa fainali bora za kombe la shirikisho la CRDB. Kwanza ni quality ama ubora waliokuwa nao mabingwa watetezi Yanga, kwa sababu wamekuwa na msimu bora sana kwenye mashindano haya, lakini pia kwenye ligi kuu ya NBC wakitetea ubingwa wao kwa msimu wa tatu. Lakini mchezaji mmoja mmoja wamekuwa bora sana. Stephane Aziz Ki, Pacome ingawa alikuwa na majeraha hivi karibuni, lakini una watu kama Max Nzengeli, Aucho, wote ni wachezaji wazuri ambao wamekuwa na performance kubwa, akina Ibra Bacca, Dickson Job. Na bahati nzuri ni fainali ambayo inakutanisha kikosi cha kwanza cha Yanga na kikosi cha kwanza cha Azam. Lakini this time around Azam nao wamekuwa bora pengine kuliko msimu uliopita. Ni miongoni mwa misimu bora. Unajua Azam toka ni zaidi ya miaka 10 karibia sasa hawajashika nafasi ya pili katika NBC Premier League. Na mara ya mwisho ilikuwa ni msimu wa 2015-16. Sasa ukiangalia kiwango walichokuwa nacho Azam kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini timu kwa ujumla imekuwa ikicheza vizuri sana. Na hata mchezo wa ligi kuu wa pili msimu uliopita huu sasa walishinda dhidi ya Yanga 2-1, moja kati ya mechi nzuri. Kwa hiyo ukitazama Yanga anasema anataka kulipa kisasi cha ligi kuu ya NBC, Azam anasema anataka kuendeleza ushindi. Na kwenye NBC msimu uliopita kila mtu alishinda mechi moja moja. Mechi ya kwanza Yanga alishinda na mechi ya pili Azam akashinda. Sasa wanakutana kwenye mechi ambayo wote wako bora, wote wametoka kumaliza vizuri ligi kuu, kwa maana watacheza Champions League msimu ujao, na kila mtu anataka hili kombe. Hii pia inatoa picha kwamba utakuwa ni mchezo mzuri zaidi kushuhudia na itakuwa ni moja kati ya fainali bora sana ya kuitangaza Jumapili.
Baraka atumalizie kwa kutupa kapera kidogo ya kile ambacho tunaweza kwenda kukiona ama kukisikia siku ya Jumapili. Baraka, nakukabidhi kipaza sauti, ongea na Watanzania, wape wakapera au nikushikie?
Leo niwekee bwana kipaza sauti bwana. Afu mimi nafunga matangazo, mtu kashakuwa bingwa.
Sawa sawa, twende.
Ni fainali imemalizika uwanja wa New Amaan Complex. Hakika timu wamekuwa ni machampioni wa kombe la shirikisho la CRDB hivi sasa. Tuende kwa Gift Alex Macha kwenye touchline akizungumza na makocha, wachezaji na viongozi wa timu zote mbili.
Naam, na kutoka kwenye touchline hapa uwanja wa New Amaan Complex Jumapili ndivyo ambavyo inamalizika. Mmoja ameondoka akitabasamu na mwingine anaondoka kwa huzuni. Nitazungumza na makocha wa pande zote mbili. Hii ni Zanzibar na atakaye na aje.
Na aje.
Asante sana.
Zanzibar ni njema kweli kweli. Asante sana Gift Alex Macha, lakini pia asante Baraka Adson Mpenja, na nikuhakikishia kwamba kile ulichokisikia kwa Baraka Adson Mpenja ni asilimia ndogo sana ya ubora ambao Jumapili tutaupata. Usiku wa vitasa mtata mtatuzi msimu wa pili, moto utawaka kati ya Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey. Ni leo pambano la raundi 10 uzito wa mido kugombea mkanda wa WBO. Hebu tutazame kile ambacho kinaendelea katika mapambano ya utangulizi hapa Dar es Salaam kutoka kule Masaki.
Yeah. Haya. Bado tunaendelea sekunde hizo na hesabu kabla ya kumaliza. Anapata ngumi nyingine tena hiyo. Hey. Kama ni tanki zimetoboka basi ndio imeanza taratibu, lakini end of the day kila mmoja ajaribu kupata kwake.
Hicho ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa katika chaneli yetu ya Azam Sports 3 HD. Mitanange hiyo ya ndondi vitasa ikiwa inaendelea huko usiku wa mtata mtatuzi. Kumbuke kwamba hapo baadaye pambano kubwa zaidi ni hilo la Hassan Mwakinyo. Kwa ufupi sana, Salama na mwenzako.
Salama na Leonard.
Leonard, eh? Nikisema mwenzako ni tafsiri yake inakuwa tofauti kidogo eh?
Sijajua.
Sawa.
Tutamfanya kwa mtu anaweza kazima TV huko.
Sasa Baraka Adson Mpenja, Mwamba wa Umalila, Fahari ya Itete ndiye atakayekwenda kutupa burudani hiyo Jumapili.
Ndio.
Unafikiri ni ladha kiasi gani, ni burudani kiasi gani ambayo tunapaswa kuitarajia kutoka katika touchline akiwepo Gift Macha, kule juu katika commentary box akiwepo Baraka Adson Mpenja
Kwanza nitumie fursa hii kuzungumza haya kwa sababu sikuwahi kumwambia pengine Baraka. Ni kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wamekuja kufanya mageuzi ya kutangaza mpira wa miguu Tanzania kutoka kukisahau au kukisimulia kizazi cha kina Charles Hilary, Baruani Muhuza na wengineo huko nyuma, kuja kupita ama kuja kurithi hiyo mikoba na kufanya watu wengi kumtazama kama idol katika siku za hivi karibuni.
na wengineo.
Ni kijana ambaye anajituma na huwa anajiandaa.
Sawa, sasa wewe utalipia hiyo kwa sababu umesema unatumia hii fursa kuyaeleza yale ambayo ulipaswa kuyaeleza nje ya hapa. Hiyo utalipia, takutumia invoice baadaye. Leonard Musukula, wewe?
Yes, mimi nimzungumzie Mr. Touchline Gift Alex Macha, Eribert Junior, miongoni mwa mafield presenter ambao wamekuwa na uwezo wa kuwahoji makocha kiufundi na kuweza kujua kile ambacho wamekiona kwenye mechi, lakini pia na lugha adhimu kabisa akitumia Kiswahili pia na Kiingereza, chochote kipo. Kwa hivyo nipongeze kwake kwa Gift Alex Macha.
Aha, kwa hiyo hamtaki kuzungumza ni burudani kiasi gani watu watapata, mnajaribu kuwasifia watu wenu. Sasa sikilizeni.
Ndio.
Hatujawasifia, jaribu kuwapa uhondo.
Sikilizeni. Ngoja ngoja ngoja, Salama.
Sina burudani hiyo.
Sikiliza. Sikilizeni basi.
Hiyo sina burudani.
Hapa pamewashinda.
Kweli, kwa tuondoke.
Hapa pamewashinda.
Pamewashinda.
Umetushinda.
Masala.
Hawa wawili hawatorudi tena, na sisi tuendelee na mshike mshike viwanjani. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kutoka kijiji cha Mtale wilayani Magu mkoani Mwanza wamesema bado wana matumaini ya klabu yao kufanya vema msimu ujao licha ya kumaliza msimu huu katika nafasi ya tatu kwenye NBC Premier League. Hayo yameelezwa wakati wa uzinduzi wa tawi jipya la mashabiki, ambapo licha ya kuwapongeza watani wao kwa kutwaa ubingwa wa NBC Premier League, wametamba kuwa huu ni msimu wao wa mwisho kwa wao kufanya vibaya.
Ubingwa utakuwa wa mwanzo na mwisho kwao, wajipange, next time watakuwa wanalia na kusaga meno.
Tukutanie Lupaso mwaka kesho, na imani msimu ujao ushindi ni wetu, hilo lenye halipingwi. Na imani viongozi wetu tuna imani nao bado kubwa sana, hatuna ugomvi wowote, mambo yatakaa vizuri. Ndio maana unaona sura zote unazoziona hapa zina bashasha ya furaha tu.
Nafasi ya tatu haijawatoa mchezoni wanasimba.
Baba akiteleza bado ni baba yako tu. Kwa hiyo sisi Simba hatuwezi kuhama, lazima na hao hapo. Kweli kuna kama kakilio fulani, lakini kakilio kameshatoweka na watu wameshakubali, ili tujipange upya.
Hapa ni kijijini Lutale wilayani Magu. Tawi jipya la mashabiki linazinduliwa hapa.
Lengo na mazumuni ya tawi letu ni ushirikiano kusaidia timu yetu. Sisi kwanza, mimi ninaona kama tumechukua tu ubingwa, maana aliyekosa ubingwa hawezi hata akazindua tawi. Tunajiamini.
Wanasema hii ni kama kufunika kombe mwanaharamu apite, nguvu mpya ya msimu ujao.
Mwakani nimhakikishie mtani hata hatoboi. Tutaingiako wenyewe tuliozoea.
Kando ya shughuli ya uzinduzi wa tawi, mashabiki wakaondoka na kadi mpya mkononi.
Simba ni kitu hichi kimoja.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kutoka huko jijini Mwanza hivi sasa tunaelekea moja kwa moja kule Kigoma kwenda kujua kuhusiana na Mashujaa, ambako mashabiki na uongozi wa Mashujaa umetoa tathmini ya msimu wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023-2024 huku ukiahidi kuzidi kuimarisha benchi la ufundi pamoja na kikosi cha klabu hiyo kwa kuomba kibali cha kusajili wachezaji wa kigeni. Mwenyekiti wa klabu ya Mashujaa FC Meja Abdul Tika amesema maboresho yatakayofanyika ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa.
Hapa ni ofisi za chama cha mpira wa miguu mkoa wa Kigoma KFA, ambapo mwenyekiti wa Mashujaa Meja Abdul Tika amekutana na waandishi wa habari kueleza tathmini ya michuano yenyewe ilivyokuwa na kueleza mipango ya mwaka ujao.
Lote itakuwepo. Tutabaki nalo lili tunaliongezea nguvu. Sawa, mechi ya ufundi haitoshi. Ukicheka ile mahitajio ya mechi ya ufundi pale hatuna watu wengi, hatuna. Tunatoa mfano kuna mtu kama match analyst pale hayupo, ambaye anakaa anaangalia mechi na baadaye anashauri nini kifanyike, pamoja na uliosema ile psychologist. Na tayari nishaanza mazungumzo na kuna ni mmoja wako makao makuu anaitwa Meja Boniface Alphonse Kitambi. Msajili, tutapata ripoti ya walimu wiki hii, na baada ya ripoti ya walimu tutafanya usajili ambao nadhani utakuwa mdogo sana, kwa sababu timu yetu kwanza ni nzuri, hataki tuibomoe.
Na kubwa zaidi ameelezea namna ambavyo mchakato wa kuomba vibali kusajili wachezaji wa kigeni unaendelea na kwamba iwapo wataridhia makao makuu watafanya hivyo, na wasiporidhia bado ameeleza kuendelea kuwaamini wachezaji wa ndani kwa bado wana uwezo wa kuivusha Mashujaa na kufika nafasi ya 4 kwa ajili ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa misimu ijayo. Jacob Ruvilo, Azam Sports, Kigoma.
Mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa kujipima nguvu kati ya timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars dhidi ya wenzao kutoka Mali umekamilika katika dimba la Azam Complex Chamazi kwa matokeo ya mabao 2-2. Twiga Stars imetumia michezo hiyo miwili kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika fainali za WAFCON zinazotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu nchini Morocco. Kutoka katika taarifa hiyo turejee tena kwenye NBC Premier League ambako mashabiki na wapenzi wa timu ya Kagera Sugar wameuomba uongozi wa klabu yao kufanya usajili wa wachezaji watakaoiwezesha klabu yao kufanya vizuri katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pindi dirisha la usajili litakapofunguliwa. Wakizungumza na Azam Sports, mashabiki hao wamesema hawajaridhishwa na kiwango ambacho kimekuwa kikionyeshwa na klabu hiyo iliyomaliza katika nafasi ya 10 kwenye msimamo wa NBC Premier League kwa msimu wa 2023-2024 mara baada ya kukusanya alama 34 kutokana na michezo 30 ambayo wameicheza.
Sugar ikiwa inayumba mpaka inakaribia kucheza playoff, tunatoka tukiwa wa mwisho. Sasa ninachokiomba kwa kupitia kwa mkurugenzi wa Kagera Sugar, hatusaidie.
Tunachokitarajia sasa kama sisi wapenzi wa soka wa mkoa wa Kagera, tunatarajia timu na uongozi mzima wawekeze katika swala zima la usajili msimu ujao, wawe na wachezaji ambao bana, tukiwa na mchezaji wana majina na wana uwezo, sio mtu ana majina tu. Je, wazungu wamo wanaweza kacheza kweli mpira unaonekana?
Sioni sababu ya timu ya Kagera Sugar kucheza karibu na playoff kwa sababu kama kiwanja kipo, wanavyo viwanja vya mazoezi, usafiri upo, sijasikia timu ikilalamika kuhusu mishahara. Sasa unawaza ni kwa nini timu inafanya vibaya.
Uongozi wa timu ya Tabora United umetoa ahadi kwa mashabiki wa klabu hiyo kwamba utafanya vema katika mchezo wao wa playoff dhidi ya JKT Tanzania ili waweze kusalia katika NBC Premier League katika msimu ujao. Ofisa habari wa timu hiyo Christina Mwagala amesema wanaendelea na maandalizi makali kwa ajili ya mchezo huo mgumu na muhimu kwa upande wao.
Wanatabora wameshaona ladha ya ligi kuu. Kwa hiyo ni lazima sisi kama management tupambane kuhakikisha kwamba msimu wa 2024-2025 mkoa wa Tabora unaendelea kuwa kwenye ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo kuwepo hapa kwenye changamoto hii ya playoff tunahitaji tuitumie vizuri. Na playoff siku zote haiwezi kuwa nyepesi kwa sababu tunakwenda kukutana na JKT Tanzania ambaye na yeye pia anataka kuwa kwenye ramani ya ligi kuu. Tabora na sisi watu wetu wa Tabora, mkoa mzima wa Tabora, Watanzania wote wanaipenda Tabora United wanatamani pia kutuona tukiwepo kwenye ramani ya ligi kuu. Kwa hiyo hatuna mechi nyepesi, hatuna kipindi chepesi, tuna kipindi kigumu kwa sababu cha kwanza tunaanzia nyumbani, tunamaliza ugenini.
Christina Mwagala huyu afisa habari wa klabu ya Tabora United. Tutoke katika soka hivi sasa tuelekee katika mchezo wa zile fimbo.
Mchezo wa pool table umeendelea kuchezwa nchini kwa mashindano mbalimbali kuanzishwa na kushirikisha watu wengi. Mwishoni mwa juma hili, The Sniper Billiard Center Mwenge mpakani hapa Dar es Salaam imeandaa shindano maalum litakaloshirikisha zaidi ya wachezaji binafsi 64. Hapa studioni tumetembelewa na wageni, mratibu wa shindano hilo Norbert Kobelo akiwa na mmoja kati ya wachezaji wa mchezo huo Abdallah Hussein. Karibuni sana Norbert, karibu sana Abdallah.
Asante, asante, asante.
Naam, asante sana.
Karibuni kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Shukrani.
Shukrani sana.
Norbert, wewe kama mratibu na ulishawahi kuwa mratibu wakati fulani na tulishawahi kuzungumza wakati fulani, hebu tuanzie hapo kwako wewe.
Ndio, ndio. Asante.
Maendeleo ya uratibu, maendeleo ya pool table, maendeleo ya mashindano kwa ujumla wake, hali ikoje?
Kwa ufupi na kwa ujumla wake wote, mchezo wa pool table kwa sasa kiuhalisia tunajitahidi kuchezwa na unachezeka kwa ujumla wote wa pamoja. Yaani mchezo unachezeka vizuri sana, na japokuwa baadhi ya maeneo bado unasumbua, haujafika, tunajitahidi kuufikisha, kushirikiana kwa hali na mali, viongozi wa TAPA pamoja na sisi wadau waratibu, unachezwa kwa ufupi kwa sasa.
Mchezo unachezwa kwa ufupi eh? Mashindano yanayokwenda kuchezwa Jumapili hii yanashirikisha wachezaji wa viwango vya kati 64.
Ndio, ndio.
Kwa nini ni wachezaji wa viwango vya kati? Kwa nini si viwango vya chini? Kwa nini si viwango vya juu?
Mkakati jinsi ulivyo ni kwamba waliokosa nafasi nao wapate nafasi. Nafasi wanaipateje? Ni wanaipata kwa kukomaa, umeelewa? Kwa maana kadri unavyocheza kila siku kila siku kila siku ndio wanakomaa kiakili, umeona? Tunahitaji, yani viongozi wanahitaji timu ya taifa nyingine ya kiutofauti kabisa, kwa maana hawa wadogo waje wawe wakubwa, sio wakubwa wawe wale wale waliokuwepo. Ukubwa wanaupateje? Wanaupata kwa kucheza kila wiki kila wiki, ndio yani lengo kuu kubwa la kuanzisha mashindano.
Abdallah, wewe ni mchezaji wa kiwango gani?
Naam.
Cha chini, cha kati, cha juu?
Mimi ni mchezaji wa kiwango cha juu.
Wewe ni mchezaji wa kiwango cha juu.
Naam.
Pamoja na mimi.
Ah, wewe. Norbert, msubiri basi kwanza. Msubiri basi. Wewe ushacheza mashindano mengi sana. Wewe ushashinda vitu chungu nzima.
Ndiyo, asante sana.
Norbert, subiri basi. Kwa wale ambao hawamfahamu Norbert, tulishawahi kufanya naye kipindi, lakini nikujuze tu kwamba ni mmoja kati ya Watanzania ambao walifanya vyema sana kwenye mashindano ya pool table yaliyofanyika Afrika Kusini msimu uliopita. Na nafikiri kuna mipango ya kwenda tena msimu huu, na nafikiri tena kwamba atakuwa sehemu ya hapo. Abdallah, umeniambia wewe ni mchezaji wa kiwango cha juu cha pool table.
Naam. Ndio.
Hebu niambie, unafikiri katika mashindano ambayo tunakwenda kuyashuhudia weekend hii, nyinyi wachezaji wa kiwango cha juu mnakuwa mna mchango kiasi gani katika kuhakikisha kwamba wale wa kiwango cha kati sasa na wenyewe viwango vyao vinakuwa kufikia katika level ambazo na nyinyi mpo, lakini pia kuendelea kutoa hamasa kutoka katika hivi viwango vya chini?
Ndio.
Ametangulia kusema mratibu Norbert kwamba kuna baadhi ya maeneo bado mchezo haujafika, lakini wameendelea kushirikiana na baadhi ya watu pamoja na chama cha mchezo wa pool table nchini kuhakikisha kwamba huku kote unafika. Nyinyi wachezaji wa viwango vya juu, wewe binafsi mchango wako kuelekea katika haya mashindano pengine na haya maeneo mengine?
Mimi binafsi kwanza nafurahia ili jambo la kushirikisha wachezaji wa kiwango cha chini kushiriki mashindano haya. Ni jambo zuri kwa sababu sisi tukiwa wachezaji wa kiwango cha juu tunatamani kuona wachezaji wanabadilika, wachezaji wanakuwa. Isiyo kwamba kila siku tuna wachezaji wale wale ambao tupo kwenye kiwango cha juu hatupati upinzani. Ni jambo zuri kuona tunapata chachu ya wachezaji wadogo kuwa wakubwa kuja kutuletea upinzani. Na binafsi niseme pale The Sniper tuna mfumo au tuna utaratibu wa kufundisha na kuelekeza hasa wale wachezaji wa kiwango cha chini kuwakuza kuja kuwa kwenye kiwango cha juu. Timu yetu ya The Sniper ina wachezaji zaidi ya 16. Sio wote wa kiwango cha juu au wote watashiriki endapo kuna mashindano ya timu watacheza wote, la hasha. Ila panapokuwa na mashindano tutashirikisha wale wachezaji wa juu watacheza, lakini mashindano mengine tunawapa nafasi wa chini ili kukuza vipaji, kukuza viwango vya wachezaji wa chini na wenyewe waje kuwa wachezaji wakubwa.
Norbert, kwenye mashindano ambayo tunakwenda kuyashuhudia weekend hii, hawa wachezaji wa kiwango cha kati baada ya kucheza na kuonesha vipawa vyao, pengine kwa sababu bila shaka kuna watu watashinda na kuna watu watashindwa, Hawa ambao wanashinda na wale ambao wanashindwa, mkakati wa kuendelea kuwakuza, mkakati pengine wa kuwafanya wawe kufikia katika hadhi ya kwenu nyinyi ukoje?
Naam, naam. Ndio, ndio. Mchezo wa pulu jinsi ulivyo, unahitaji mazoezi na kuchezwa mara kwa mara ndio kutunza kiwango chako kunawezekana. Umeona? Nini maana yake kuzungumza hivyo? Maana yake ni kwamba nimejaribu kuwawekea mkakati wao kwa kwamba kila wiki ni lazima wacheze, kila wiki ni lazima wacheze, kusudi ukiwa unacheza ndo una uwezo wa kutunza kiwango chako na kuona makosa yako na kuongeza ubora wako. Hivyo yani. Kwa maana hiyo kila wiki itakuwa lazima watacheza tu. Kila wiki tunaandaa pale The Sniper Billiard Center.
Kila wiki mnaandaa, maanake ni kwamba mkakati ni kuwa na mashindano endelevu ili watu waendelee kutunza viwango vyao kupitia hayo mashindano.
Ya maendelevu yani.
Sasa wakali katika wale wachezaji wa viwango vya juu, kuna mtu anaitwa Ghost, eh?
Naam, naam. Anaitwa Sefu Amadi, hiyo Ghost ni AKA.
Ndiyo.
Ndio.
Mkwega
Mkwega yupo ndio.
yupo, eh?
Ndio.
Abdallah, katika hawa waliotajwa
Naam. Naam.
yupi wewe unammudu?
Of course mimi nawamudu wote.
Eh?
Nawamudu wote.
Tukilileta hapa pool table hapa kwenye mshike mshike viwanjani hapa, likapigwa hapa, wataumia wa jamaa.
Yes. Yes. Sahihi. Wanapata shida sana. Na wanajua.
Na wenyewe wanajua.
Sio tu watapata shida, na wanajua kwamba watapata shida.
Na wanajua kwamba watapata shida.
Yeah.
Wewe Norbert, wewe unawamudu wote?
Mimi nawamudu wote. Wote kwa pamoja.
Yaani wanajaribu kutuambia kwamba, yani nyinyi wawili mnajaribu kutuambia kwamba hawa jamaa hawawezi yani. Yaani wana viwango vya juu, lakini viwango vya juu kwa watu wengine, sio dhidi yenu nyinyi.
Wao. Yaani umeona hilo kundi ulilolitaja kiwango cha juu. Ndio mimi nipo humo humo, huyu Dula yupo humo.
Sawa, ndo nasema kwamba kwa sababu hata hawa pia sio katika kiwango cha juu.
Uliowataja wawili wapo ndio kwenye kiwango cha juu.
Ndo nasema kwamba lakini japokuwa katika kiwango cha juu, yani nyinyi mnasema kwamba hawa kiwango chao cha juu bado hakijafika cha kwenu nyinyi.
Yaani pool likiletwa hapa utashuhudia show.
Wataumia.
Kalilete pool
Sasa kati yenu nyinyi wawili,
kati yetu.
angalia neni wenyewe kwanza, afu tuambie nani anaumia.
Anaumia.
Sio kweli bwana. Ili bwana kati yetu sio wawili, mimi nitalipinga la yeye kwa sababu mimi naumia.
Huyu anaumia.
Sio kweli.
Hawezi kutoboa.
Unajua wanasema, nikitoa mfano kwa upande wa mpira wa miguu, kuna Samatta, alafu kuna wengine wanaotengeneza combine ya national team. Sasa
Jamani, karibuni sana katika Mshike Mshike Viwanjani, ingawa nimedokezwa kwamba moja kati ya watu wanaosumbua sana ni Siza kutoka Uganda. Ndicho nilichoambiwa.
yes.
Mchezaji mzuri.
Ulikuwa Mshike Mshike Viwanjani wa tarehe 31 mwezi Mei mwaka 2024. Jina langu ni Moses Mohamed. Producer wa kipindi hiki si mwingine ni yule yule mtangazaji wa kipindi kama hiki wakati mwingine, Akida Kilango. Shukrani sana kwa kila mmoja. Hivi sasa tunaelekea katika channel ya Azam Sport 3 kwenda kutazama siku ya mtata mtatuzi. Usiku mwema.